Asanteni sana. Kama tulivyopewa salamu za rambirambi na maisha ya Baba Kangalawe akiwa anatumikia kanisa kitaifa, hatuna budi pia kuthibitisha yafuatayo kama alivyosema Baba Askofu Mkuu Gervas Nyaisonga. Huyu baba amekuwa ni kielelezo kizuri cha kulijenga taifa la Mungu Tanzania linaloabudu, taifa la Mungu linaloabudu. Alisimamia liturujia vizuri. Kama mambo ambayo tunapaswa kuyakumbuka ambayo yalianza kipindi chake kama mratibu wa liturujia kitaifa. Kongamano la kwanza la Ekaristi lilianza chini ya usimamizi wake, na mwaka huu tumefanya kongamano la tano. Kwa hiyo mtakapokuwa mkisikia kongamano la Ekaristi kitaifa, baba huyu ndiye aliratibu hayo anapoelekezwa na maaskofu. Lakini baba huyu ndiye aliyesimamia tafsiri ya katekisimu ya kanisa, tafsiri ya katekisimu ya mwaka 1992, ili tuwe na katekisimu mafundisho ya kanisa katika Kiswahili sanifu, akihusisha wataalamu wa Kiswahili kutoka sehemu mbalimbali. Kwa kama tuna katekisimu mpya ukiona tafsiri yake ilisimamiwa na yeye. Lakini alivyosema Baba Askofu Mkuu Nyaisonga, baba ndiye ambaye tangu baraza la maaskofu limeanza, maaskofu wameanza kukutana huko miaka ya 1907, 1912, lakini maadhimisho ya kitaifa yaliyoratibiwa rasmi ambayo yanaendelea mpaka sasa yamesimamiwa na Baba Monsignor Julian Kangalawe. Na hivi unavyoona sasa hivi kuna ibada inafanyika kitaifa, yeye ndio ameanzisha huo utaratibu na kuhakikisha tuna mfumo wa aina moja mzuri unaoendana na maadhimisho ya Kirumi, lakini unazingatia yale ambayo maaskofu wanayaagiza. Lakini kwa mapadri mtakumbuka katika kanuni ya misa, katika mageuzo ndio aliyeleta Kiswahili sanifu, akiingiza ile dhana sahihi, tafsiri sahihi ya Kilatini. Katika mageuzo mtakumbuka hilo. Lakini pia salamu, zamani tulikuwa tunasema Bwana awe nanyi, nawe pia nawe. Lakini tunasema siku hizi tunasema Bwana awe nanyi. Wa seminari tukiambiwa Bwana awe nanyi mnajibuje? Ilianza na huyo. Kwa hivi haya ni mambo mazuri aliyotuachia Baba Kangalawe. Baba Kangalawe aliajiriwa na baraza la maaskofu, alipewa utume na baraza la maaskofu na kuripoti kazini. Alipewa barua mwezi wa 10, lakini aliripoti kazini tarehe 14 mwezi wa 12 mwaka 1994, na kupewa na kuitwa na askofu wake baada ya umri kuwa umeenda na afya ina msumbua sumbua. Maaskofu alimpeleka kwenye matibabu India mwaka 2011, 2012 tarehe 7 mwezi wa 10, askofu wake Baba Tarcisius Ngalalekumtwa wakati ule alimuita jimboni na akawaomba maaskofu wamweke mwingine, na maaskofu wakamwomba askofu wake yule mpya anayekuja alelewe na Baba Kangalawe kwa mwaka mzima. Kwa hivyo akaondoka kwenye baraza tarehe 12 Novemba mwaka 2013.
Kwa hivi ametumikia Baraza la Maaskofu kwa miaka 19 mfululizo na kwa uaminifu mkubwa. Sisi kama sekretarieti pale tunayakumbuka mengi ambayo aliyatenda pale kwenye jumuiya ile ya mapadre na wafanyakazi wote wa sekretarieti ambaye ndio makao makuu ya Baraza la Maaskofu. Ibada za muhimu ambazo lazima ziazimishwe kwa wote, na zingine ambazo huenda wengine wanaziona ni za hiari, lakini alihakikisha zinakuwa na uzito wa pekee. Kuabudu Ekaristi kwa wafanyakazi wote mara moja kwa mwezi, misa ya Ijumaa Kuu ya kwanza ya mwezi, lakini kila Alhamisi kuwa na baraka kwa wafanyakazi pale jioni. Lakini vile vile alihimiza sana ule utaratibu ambao maaskofu wameweka wa kuabudu na wa maadhimisho ya Ekaristi yanazingatiwa vizuri. Alikuwa mshauri mkubwa wa kiroho kwa wafanyakazi wengi na kwa marafiki wengi. Watu wengi wa Dar es Salaam walimkimbilia, na ulikuwa unadhani pale ni ofisi yake ama kituo cha sala. Aliwasaidia wengi sana kiroho, iwe maungamo, mambo ya kuwasaidia watu kubadilisha maisha. Amefanya kazi kubwa nzuri, na hivi wale waliofanya kazi naye na aliowatumikia kwenye baraza wanatoa pole nyingi sana kwa Baba Askofu wa Mafinga, Baba Askofu Vincent, pamoja na waumini wote wa Mafinga kwa kuondokewa na baba huyu. Ana miaka 85, muda ulikuwa umeendaenda, lakini kwa sababu tulikuwa tunampenda sana, tulitaka abaki na sisi muda mwingi, lakini basi Baba wa mbinguni amemuita huko. Sisi kama secretariat tutayatunza yale yote aliyoyaanzisha. Tutayatunza na kuyaenzi na kuyadumisha, kwa sababu katika kanisa letu Katoliki kinachofanya vitu viende vizuri hasa katika masuala ya imani na maadili ni kusimamia ile misingi tuliyorithishwa na wazee wa kanisa. Na ndio maana katika historia yetu ya kanisa Katoliki mnafahamu wale mababa wa kanisa wa karne 8 za mwanzo ndio waliokuwa karibu zaidi na mitume, ndio walioturithisha mengi tunafanya, ikiwepo ili liturujia na kadhalika. Kwa hivi, kwa kutambua mchango wake, yale ambayo baba alianzisha na kuyasimamia kadiri alivyokuwa akitumwa na maaskofu, hatuna budi kusema kwamba amekuwa kwa kweli ni mtu muhimu sana katika kuliimarisha kanisa Katoliki Tanzania, kanisa linaloabudu, kanisa linalosali, familia ya Mungu inayounganishwa na sala. Raha ya milele umpe Bwana, apumzike kwa amani. Raha ya milele umpe Bwana, apumzike kwa amani. Raha ya milele umpe Bwana, apumzike kwa amani.